Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, watazamaji na wafuatiliaji wa Nadua Online TV, leo tutakwenda kufundisha tiba ya kumwachisha mtoto wako wizi. Sasa kuna mtu ana mwanawe kibaka, kuna mtu mwanawe mwizi, kashanusurika kuchoma moto mtaani, kashapitia mitihani mingi sana, lakini sasa leo nataka nikufundishe tiba ambayo ya kuweza kumwachisha mtoto mwizi ama ndugu yako au ndugu yako aina yoyote, una uwezo wa kumtengenezea hii tiba na akaacha wizi pasina shaka yeyote. Mimi Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Lakini leo naomba kwanza, kabla sijawafundisheni hiyo dawa ya kumfundisha mtu aache wizi, naomba nikwambie mtaalamu mwenzangu ama shekhe ama wewe unaanza kujifundisha elimu ya tiba, uwe na subira sana katika kujifundisha. Unaweza ukaenda kwa shekhe mmoja akakufundisha tiba moja, ukaenda kwa shekhe wa pili akakufundisha tiba mbili. Kwa hiyo jitahidi kuwa na subira, lakini jambo lingine usikose kuongeza bidii na elimu tofauti tofauti. Kwa kawaida wenzetu wenye elimu mbaya ama wachawi wana tabia ya kuelekezana. Wewe unataka dawa ya kumhamisha mtu, ama unataka dawa mtu labda awake moto mwili wake, ama unataka dawa hivi, unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya vile. Tena hawana iana, sio wanyimi, sio wadokozi, sio wanoko, nikisema lugha kama hiyo unaweza kunielewa. Yaani sio watu wenye khiana katika kupeana. Kwa hiyo na sisi wataalamu kwa kile ambacho unachokijua basi tusiwe wanyimi kupeana maarifa, lakini kuna tumezidiana kimaarifa. Ukimwona mwenzako labda ana kitu fulani hajui, hebu mpe tu ukweli, mwambie ndugu yangu hapa kwa unafanya hivi, lakini inaweza kukukosea siku moja. Kama tiba hii ukifanya hivi unaweza ukachelewa sana kufanikiwa, lakini ukifanya hivi wewe unaweza ukawa rahisi sana kufanikiwa. Kwa mambo kama hayo, ingawa wengine wanataka kuelewa vibaya, kuelewa vizuri, lakini mtu mpe ujumbe, siku moja anaweza kaamini maneno yako mazuri sana. Mfano kama kuna siku mimi nilikuwa nafundisha watu, wewe unajifanya una tabia ya kujifunzi kitu na unatamani kuwa mtaalamu. Yaani kuna mtu leo ashajua labda tiba moja tu hivi, anajua labda ataenda kununua dawa mvuto. Mtu anaenda dukani pale anaenda kwambia, eti nipe dawa mvuto, nipe dawa kutubu tumbo, nipe hivi, kashafungua kilinge. Asi ajui tiba ni nini, ajui wanga vipi, ajui chochote, ana kinga, watakuua wachawi. Kwa sababu wao hawataki mtu ambaye asiyekuwa na nini. Sababu unaweza ukachezea watu, kuchezea nani, mwisho wa siku atakuwa akikupiga kweli lungu na kufumua. So sawa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo leo niwaambie jinsi gani unaweza ukamwachisha mtoto uwizi. So sawa, una ndugu yako mwizi ama wewe mwenyewe ndo mwizi, unajua wewe mwenyewe. Unataka umwachishe mtu kuiba. So sawa, habari ya kuibaiba, hii ndio tiba yake. Jambo la kwanza, upate kinyonga ambaye anatembea. Sawa sawa, mzima yule anaenda hivi. Yaani umuone kinyonga hivi. Wakati unamwangalia, unachotakiwa wewe kuangalia ni mguu gani, mkono gani wa mbele upo juu. Kwa sababu kinyonga akienda moja anarudi, mbili anarudi, tatu anavuta mkono wa huku, anavuta hivi, anavuta. Kwa ukienda hivyo anavuta, anavuta. Huyo chameleon, sawa. Unafanya muda anamuona hivi anaenda, anamuona anaenda, anaenda. Kwa hiyo kabla hajaweka mkono chini, unatakiwa umkamate. Ukishamkamata, kitu cha muhimu kile kimkono kilichokuwa cha juu na huo umekalili. Kimkono kilikuwa cha kulia ama kimkono kilikuwa cha kushoto. Sawa sawa hapo. Unaweza ukakikamata kile kimkono ukiwa umemuua ama bado yuko hai, ni wewe mwenyewe, lakini ukumbuke naye ana mkali, ana dhuru. Sawa sawa, na viumbe ambao wenye sumu kali zaidi. Ndio bora unaambia kinyonga mmoja anaweza akasimama hapa hadi meta fulani akaenda kumchukua nzi au kitu chochote anachokitaka na akakileta kwenye mdomo wake. Na maajabu mwingine, huyu kiumbe ambao Mungu amempa mtihani mkubwa, akizaa na kufa. Na kingine ni kiumbe ambao yeye anaweza akabadilika popote anapokuwa. Kwa hiyo wanatumia sana watu ambao wenye kupenda kufanya dawa za kuiba. Vile vile wanatumika, watu wengi wanapenda dawa za kuiba, kupita sehemu yenye mageti ya watu basi na kuonekana. Kwa ni miongoni mwa uchawi ambao wanatumia. Lakini vile vile kinyonga vile wanatumika watu kwa roga wapate ukimwi, wa kulogwa na mambo mengine. Lakini ni dawa nzuri sana kwa sababu watu wanataka kukinga nyumba zao na hivyo wanataka nyumba yako isionekane onekane au ibadilike, kinyonga huwa inatumika sana sana. Lakini leo mimi nafundisheni jinsi gani unaweza ukatengeneza mwanao akaacha kuiba. Kwa hiyo wakati anafanya hivi, kumbuka unaweza ukampiga hivi, lakini ukumbuke wakati unapiga ule mkono wake ulikuwa hujagusa chini. Wakati unampiga ili na mti, ukumbuke ule mkono huu. Kwa mfano ukiona hivi anaenda moja, mbili, Akapiga kaba ya tatu au ya nne ile ndo ili aende kugusa chini, anyanyue mkono wa huku. Kwa hiyo ukumbuke alikuwa mkono huu ama alikuwa mkono wa huku. Sawa sawa. Ukishachukua ule mkono wake unakwenda unaukata tu kwenye kinamneo chake, nenda ukaunguze kidogo tu au ukaushe kidogo, uunguze upate viunga. Ukishaunga yule mtu yule mwizi, ukumbuke kama mkono wako wa kulia, mchanje mkono wa kulia, mchanje tu hapa chancha, mchanje hapa chamcha, weka ule unga kwa nia kuanzia leo na kubadilisha marufuku kuiba. Huyo mtu hata kama aende aone hela hapa, akianza kushika atatetemeka hivi chichi chichi chichi, hatoiba mpaka atakuja kukamata, haibi tena. Kwa kama una mwanao unaona kabisa kashakuwa mwizi, imeshashindikana, una ndugu yako umeletewa mtu labda na mwizi kichaa hivyo na hivyo, basi hii ni tiba yake nzuri sana pasina shaka yote. Ni somo kubwa sana, ni uchawi mkubwa sana, watu wengi sana wanaotumia pasina shaka yote, na mambo mengine yanafanikiwa. Kwa hiyo ndugu zangu mliko kokote pale duniani, unaweza kumpata kinyonga, una ndugu umeletewa mtu ambaye ana changamoto mwanawe mwizi, mwambie uwezo unaweza kutoka mtibu na hawezi kuiba tena. Hapo ndo utaambiwa fasalu ahlu dhikru in kuntum la ta'lamun, ulizeni wenye kujua ikiwa mjui. Yaani kuna mtu sasa hivi anasema mimi mwanangu teja, mwanangu mimi shoga, mwanangu mimi mwizi, mwanangu mimi hivi, mwanangu mimi malaya, mwanangu mimi halali ndani, mwanangu hataki shule, mwanangu hivi hivi na vile, au ndugu yangu ana mtihani huu na huu. Hawezekani kutikashatibiwa. Hakuna kitu hakiwezi kuwezekana, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ni Allahu Karimu, sawasawa bi ibadihi yarzaku maisha bi ghairi hisabi, anaweza kukusaidia chochote pasina shaka yoyote. Na inama amuru idha arada shay'a yakula lahu kun fayakun, akitaka chochote Allah akisema tu kuwa kinakuwa. Lakini njia ziko nyingi sana, ndio maana ujitahidi kujifundisha sawa sawa, tujitahidi kujifundisha elimu mbali mbali. Nawatakia masomo mema, na kwa wale ambao hawajapata vitabu vyangu, utafika pale Mbagala ZKM kwa 150,000 unaweza ukavipata vitabu Mwalimu Libuka. Kwa 150,000 utapata vitabu 8 kama ofa. Sawa, na una uwezo ukanipigia mimi mwenyewe kama upo Kenya, uko wapi, namba zangu za simu ambazo unaziona hapo, insha Allah taala. Usikose kuchangia na NADUA Online TV kwa ajili ya kupata vifaa mbalimbali. Tunahitaji sasa hivi, tunahitaji makamera, tunahitaji vifaa, mama kompyuta mzuri na vitu vingine, ili tuweze kuboresha masomo na mambo mengine zaidi na zaidi. Kwa hiyo mchango wako unaweza ukasababisha watu wengi zaidi wakaenda kufanikiwa. Kwa mfano kama tumefundisha jinsi ya kufanya hivi, lakini kwa wale ambao ndugu zangu na upeni faida, mtu ana ndugu yake mlevi, analala vilabuni, kunywa mapombe ovyo, basi asome surati Kauthari mara 100, tie nia kwamba Mwenyezi Mungu hamharamishie pombe, hamharamishie bange, hamfanyie, hamwachishe uzinifu na mambo mengine, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atambariki pasina shaka yoyote. Kumbuka wakati kabla hajaweka mkono chini, kinaenda hivi, ndo umpige ukate ule mkono ambao unakumbuka ulikuwa uko juu, kisha ukaunguze, mchanje kwenye mkono chale 4, ambao ya kwanza utachanja hapa na nyingine utachanja kwa hapa, yani hapa juu kwenye kiwiko, mpake kwa nia kumwambia kuanzia leo ni marufuku kuiba, na kuiba basi mkono wako utetemeke kama anatetemeka kinyonga. Wallahi summa wallahi, jambo hilo limeshakwenda kufanikiwa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niwaambie subscribe, like, share na comment. Lakini kama ni mara yako ya kwanza hapa, tunafundisha masomo ya tarasimu, mitishamba, Qur'ani na mambo mengine mbalimbali, barahati, mambo ya shikeli. Ingawa sasa hivi shikeli leo hatujafundisha, tunasubiria kuna vifaa ambavyo vikishakamilika tujifundishe kwa kuweza kukata pale ili uweze kuona. Maana tunawaambia michango mbalimbali ni muhimu zaidi zaidi na zaidi, kwa sababu sisi wenyewe tunajitolea na wewe unatakiwa ujitolee. Inawezekani vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe hatajua wapi tunakokwenda. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.